Kwema, unaendeleaje wewe ambaye unatutazama unafuatilia MpenjaTV, kipenzi chetu sisi, wewe ambaye unatufanya tuweze kukuletea kile ambacho kinajiri kwa wakati wote. Eh bwana, Simba Sports Club wametangaza kumshukuru mchezaji Rally Bwalya, raia wa Zambia ambaye ametumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa kabisa. Wamekubaliana kwa pande zote mbili kwamba wanamuuza mchezaji huyo. Wanaelekea wapi? Watatoa taarifa zaidi na zaidi, lakini tulichukua kwanza hili la Bwalya kuondoka katika klabu ya Simba Sports Club. Niite Alwatan Abdulaziz Kipanduka Konta, mwenzangu ni Gervas John. Karibu tuzungumze na Sauti ya Radi. Yeye ndo alimpa jina la left footer magician. Kuna left footer wengi sana lakini sio magician. Aliona nini akampa Bwalya kama magician? Wapo watu wengi wanapiga kwa mguu wa kushoto vizuri kweli kweli, lakini Bwalya alikuwa kipekee katika nukuu na akili za Baraka Addison Mpenja. Anaondoka sasa, Baraka atamisi kitu gani kwake? Huyu hapa Sauti ya Radi. Kwema,
Ah, kwema, alhamdulillah.
habari yako?
Niko vizuri sana.
Uko madhubuti?
Ah, kama mgambo kasoro kirungu. Msemo wa Bernard Morrison.
Bernard Morrison inachekaga sana.
Niko vizuri sana, niko vizuri.
Sawa sawa.
Yeah, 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 yeah.
Nimewaambia watazamaji wetu hapa kwamba wapo watu wengi sana wanapigia mguu wa kushoto, wengi sana walikuwepo kina Arjen Robben huko Ulaya, kina Nemanja Matic, lakini Messi anaipigia mguu wa kushoto yuko peke yake na anafanya vizuri. Hapa Tanzania wapo wachezaji wengi sana, lakini Bwalya ukaamua kumwita left footer ukaongezea magician. Uliona nini pale?
Unajua wakati mwingine mimi nasema siku zote kutangaza ni sanaa kama ilivyo muziki, kama anavyoumiza kichwa labda Dangote, namzungumzia Chibu D Diamond, kama anavyoumiza kichwa Harmonize, Alikiba, Marioo na wengi akina Ruby, akina Angela, bwana wanavyoumiza kutunga mashairi mazuri kwa ajili ya kutuburudisha sisi.
Chibu D. Ndio.
Ndivyo kazi ya kutangaza ilivyo. Tofauti ya muziki na mpira kama kazi ya sanaa ni kwamba mpira hauna lyrics, mpira hauna script.
Yeah.
Yani football has no script. Huwezi ukaandika kwamba mimi na nitatangaza hivi.
Yeah.
Ni free style, yani ni free style lines according to matukio, moments na kudrive as a commentator, kuzungumza lines tofauti tofauti katika kazi yako. Kwa hiyo kazi ya kutangaza ni sanaa. Sasa sanaa inahitaji ubunifu ambao mtu akisikiliza anafurahi. Nikikuita Abdulaziz Suleiman Kipanduka, ni jina lako official, lakini kitu Alwatan. Alwatan sio jina rasmi lakini linanogesha kazi yako.
Yeah.
Sasa kwa mcheza mpira anafanya kazi yake, hasa ambao wale wanakuwa special cases, talent kubwa, inabidi utafute namna nzuri ya kumfanya asikike vizuri machoni kwa watu. Wakati anatoka Zambia, wao Zambia wanamuita soft touch, yani Rally Bwalya soft touch, mtu ambaye anagusa very soft but lovely, very sexy, yani pa pap na mguu wake kijiko.
Touch, ndio.
Rally Bwalya anajua sana kucheza,
Ndio, ndio. Akipiga kidogo unaenda sana, akiupiga sana yani
yani anapiga pasi kwa mahitaji yake yeye na mahitaji ya mwenzie. Kwa mfano Zimbwe akioverlap kwa kasi, Bwalya ata icurve kuipeleka pale, Zimbwe ata control mguuni, ataingia ndani, atapiga cross. Akitaka kupiga pasi fupi, kupiga chenga, kufanya feint na mguu wake wa kushoto, ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo anamuita soft touch, Rally Bwalya soft touch. Alivyokuja Tanzania, sisi Waswahili tuna mambo yetu. Soft touch likaendelea kwa sababu ndo anavyoitwa kutoka Zambia, lakini mimi nilivyomuona for the first time nikamuongezea vitu kadhaa ambavyo nikavifanya na wengine wakaendelea na kuendelea. Kwanza ni RB Super Maestro.
RB Super Maestro.
RB Super Maestro. RB Rally, umeona hii B ni Bwalya Super Maestro. Left footer magician, soft touch. Umeona? Kwa hiyo wakati natangaza RB Super Maestro, left footer magician, soft touch. Ile soft touch Nilivyokuwa nahitaji mie, sio pale anapoiachia pasi.
Ndio.
Yaani wakati mpira nauchukua Bwalya, lazima nitaanza RB Super Maestro, left footer magician. Anapoiachia pasi kutoka mguuni, soft touch, Rally Bwalya. Mtu akisikia
Anaenjoy, anapata ile ladha ipo.
sema nasikia, lakini sema Rally Bwalya, anakwenda Rally Bwalya. Yaani ule udambwi udambwi. Yaani lazima uweke udambwi udambwi ili kuinogesha kazi yako.
Unakosekana.
Mtu mwingine ambaye anakusikiliza anaenjoy. Anaenjoy. Ndio maana ukienda mtaani RB Super Maestro, Left Footer Magician, kila mtu anapenda kila anachokipenda. Kwa hiyo mimi kama mtangazaji lazima ni apply sanaa kubwa kwenye utangazaji ili mtu akisikiliza apate burudani.
Ndio. Soft touch, lakini pia ni nini maestro nini unasema maestro nini?
Ni RB Super.
RB Super Maestro, sawa. Ilikaa vizuri sana hiyo, lakini hayupo tena katika klabu ya Simba, wanamuaga, hayupo, hata kuwepo msimu ujao. Utamiss vitu gani kutoka kwa Bwalya?
Kwanza ni wapongeze Simba kwanza binafsi kwa kumrelease aende, kwa sababu maendeleo ya mchezaji ni pamoja na kutoka hatua moja kwenda nyingine. Alwatan Abdulaziz, ukifanya kazi MpenjaTV, mimi kama kiongozi wako, sio kama bosi wako. Mimi I have never been a boss, eh?
Kila siku umekuwa kama kaka.
Yaani mimi sijawahi kuwa boss na I don't like kuwa boss. I like to be brother, I like to be kiongozi, kwamba wanapita hapa twende hivi. No, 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 no. Kwa hiyo natamani siku moja nikuone kwenye taasisi kubwa, mathalan labda Azam TV, sema bwana tunataka tumwajiri Abdulaziz Alwatan kutoka MpenjaTV.
Inshallah.
Mimi ukiniletea mezani bwana wananihitaji Azam, yani nitatumia sekunde moja.
Moja tu.
Yes, you have to go.
Inshallah.
Umeona, popote pale, ili mradi unaenda kupata changamoto ambayo ni kubwa zaidi ulipo. Lakini ukitoka MpenjaTV kwenda sehemu ndogo, nitajisikia vibaya kwamba wewe unaondoka hapa na unakwenda sehemu nyingine ambayo hauna changamoto nzuri kuliko hapa. Kwa hiyo unavyopiga stage moja kwenda nyingine, mimi na enjoy. Ndivyo Simba wanavyofanya mara zote, na Simba amekuwa na utamaduni huu miaka na miaka. Yaani timu ambayo inaongoza kuachia wachezaji tena wazuri ni pamoja na Simba. Mtu mwingine anajiuliza kwa nini Simba namwachia huyu, kwa nini namwachia huyu? Umeona? Ni kweli kuna muda wanauza wachezaji unaona kabisa wamepata kuyumba kidogo, lakini wanakaa wana stable. Wanaamini sana katika biashara ya mpira, kwamba mimi kama ni kununua dola 100,000, kama ikatokea timu nataka kununua kwa dola 150,000 au dola 180,000, manake mimi nimetengeneza faida, au vipi bwana? So kama biashara iko mezani na unaona kabisa hii ni opportunity nzuri kwa mchezaji kwenda kuendeleza career yake, unataka kumrelease aende, kwa sababu wachezaji wako duniani kwa ajili ya kuuza. Alishawahi kuzungumza Florentino Perez, mtu dume sana, rais wa Real Madrid, Los Blancos, kwamba hakuna mchezaji asiyeuzika na asiyenunulika. Kwa mchezaji yoyote anaweza akauzika na akanunulika. That's why leo hii Messi hayuko Barcelona, yuko PSG, ingawa imechukua muda mrefu. Cristiano aliondoka Manchester akaenda zake Real Madrid, ameenda Madrid akaenda Juve, Juve ameenda zake, amerudi tena Manchester United. So hawa anakwenda kwenye cycle. Bwalya ni one of the big talent ambayo imebless ligi ya Tanzania. Hakuna mtu ambaye hakuwa anafurahi kumuona Bwalya akicheza mpira na mguu wake wa kushoto alikuwa ana simplify mpira ionekane ni kazi nyepesi tu, yani kama kumsukuma mlevi. When Bwalya anacheza mpira unaona kama hii kazi mimi naiweza, lakini anaurahisisha mpira sana. That's why kwa alikuwa anaita soft touch, anafanya mpira unakuwa ni kitu soft tu kucheza. Kwa hiyo yeye kuondoka si jambo baya, kwa maana ya naamini anakwenda kupata changamoto nyingine nzuri, though Simba hawajasema anakwenda wapi. Hopefully anakwenda timu ambayo ni kubwa na ni timu nzuri. Kwa hiyo nafurahi kuona anapiga hatua kama mchezaji, na ni kama ilivyokuwa kwa Chama, akaenda RS Berkane ambayo ni timu yenye mafanikio kuliko Simba.
Lakini akarudi tena Tanzania kwa bahati nzuri, siwezi kusema kwa bahati mbaya, kwa sababu Simba bado ni klabu kubwa ambao anastahili kucheza, kwa sababu na yeye anacheza mara nyingi mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuondoka kwa Bwalya to me ni jambo zuri, akatafuta changamoto nyingine, aendeleze kari yake, kwa sababu bado ni kijana, bado hajafika ile level ya kusema amekuwa na umri mkubwa na muda mrefu wa kucheza. Lakini in other side nasikitika kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na enjoy kumtangaza akicheza mpira na ni mtu ambaye jina lake linavutia kama nilivyokueleza toka awali, akiwa anafanya kazi yake, akiwa anacheza uwanjani na mimi nimeshika microphone kwenye moja na mbili. It sound good man to call RB Super Maestro, soft touch or left footer magician Bwalya, na anafanya vitu vyake. Na good luck, mimi ndo nimetangaza mechi yake ya mwisho, kama na maanake kama hatakuwepo mechi zijazo, it means mimi ndo nilikuwa mtangazaji wa mwisho wa Azam TV kutangaza mechi yake, kwa sababu amecheza mechi dhidi ya Mbeya City na amecheza vizuri sana kwenye ile mechi. Kwa hiyo tutamisi, na binafsi tamisi kwa sababu nilikuwa nafurahia kumuona akicheza mpira na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanawahamasisha vijana wa Kitanzania wapende zaidi kucheza. Ni miongoni mwa role models katika ligi ya Tanzania ambao wametoka nje wanatoa somo kwa wachezaji wazawa, hususan hawa vijana ambao hawajatoka mpaka sasa hivi.
Kuna magoli mengi amefunga Bwalya, mengi umetangaza pia. Lipi unalikumbuka?
Ni kweli amefunga magoli. Najaribu kukumbuka ni goli gani.
Mimi ningeulizwa kuna mkwaju mmoja alipiga katika mechi ya kimataifa, bila shaka ulikuwa dhidi ya Plateau, kama sio Plateau ni Platinum, pale kwa Mkapa alipiga mkwaju mmoja hatari sana.
Nadhani ni miongoni mwa magoli. Unajua Bwalya hajafunga magoli mengi. Na magoli mengi ambayo amefunga mimi ni sikumbuki, nafikiri ni machache sana nimebahatika kutangaza. Mara nyingi akifunga mimi huwa sio mtangazaji. Umeona, mojawapo hiyo goli umeitaja kama nakumbuka vizuri, yes. Atangaza alipiga mkwaju moja. Yes, ilikuwa ni mkwaju, ilikuwa ni goli la kaskazini nafikiri mwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Was one of the best goal aliyofunga Bwalya, bonge la shoot, ni kama naua. Ilikuwa ni moment nzuri sana naikumbuka, na mara nyingi akifunga, hafungi sana Bwalya, lakini kila akifunga huwa kuna vitu vizuri sana anavifanya. Kwa hiyo yale machache niliyobahatika kutangaza nadhani yatakuwa ni kumbukumbu nzuri kwangu.
Baraka, mimi nikushukuru sana, lakini ameondoka Chama akarudi. Chama ana combination nzuri sana na Bwalya, kuna vitu vitakosekana pale.
Of course, ni kweli Chama, yeye mwenyewe Chama nafikiri bado anapambana kujitafuta na kurejea katika quality aliyokuwa nayo. Toka ametoka RS Berkane amekuja Tanzania, imekuwa ni changamoto kwa kiasi kurejea katika makali yake, na ni kwa sababu kuna muda amepata majeraha, kwa hiyo imemuondolea game time. Hopefully msimu unaofuata atajiandaa ile off season nzima kwa ajili ya msimu ujao. Labda tutamuona Chama yule ambaye amezoeleka na kwenye kiwango kile kile, kwa sababu anasema standard ya mtu, ubora wa mtu huwa ni wa kudumu. Kwa hiyo anapoondoka Bwalya, manake kuna kitu kina miss kwa Chama. Kwanza ni Wazambia wawili ambao pia wamecheza huko kwao national team, kwa hiyo walikuwa wanafahamiana namna ya kucheza, na wanapokuwa wako uwanjani kuna muda walikuwa wanatengeneza partnership namna ya kuimove timu iende juu na wana create nafasi, mwisho wa siku wanafunga. Kuna magoli ambayo Chama alipiga Bwalya aka intercept akafunga. Nakumbuka si goli gani nafikiri pale kwa Mkapa alishoot Chama, Bwalya akawa ametangulia mbele, mpira kama unatoka nje aka intercept aka block akaingia ndani. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanajuana kwenye movement zao. Kwa hiyo kuondoka kwake kuna kitu kitamisi, lakini nadhani kocha mpya ataendelea kutengeneza partnership ya mtu na mtu na timu kwa ujumla ya Simba.
Asante sana.
Burudani, burudani.
Burudani bwana, vitu rahisi yani, mambo good good, mambo ni bulbul kama mgambo anayekosa kirungu. Ametangulia kusema hivyo Baraka Harrison Mpenja. Sisi tunadhaminiwa na K4A Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Josen Traders, hawa ni mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati, nondo, rangi na vitu kadha wa kadha, wanapatikana Buguruni Chama. Nadhaminiwa pia na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kabisa vizuri, wanapatikana Big Bonsheli Kariakoo. Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina ya Fauna, mitambo mepesi aina XMG, kadhalika Vunja Bei, muuzaji na msambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo.
Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.